Contrary to what
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka uone vile walikuwa na bully huyo msichana, vile walikuwa na muattack hapa, alafu ataki Alionya ajibu. So msikie vile huyo anakwambia, anamwambia Alionya alikuwa first class kwa Kiswahili and CRE. Msikizeni, na hiyo ni interview inafanywa, hii ni matusi direct. So huyu hata tukiangalia vile alisoma utapata Alionya alisoma kumliko. Hebu msikieni.
Alionya is saying, Alionya has a first class in Kiswahili and CRE.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
She does not, she cannot answer your questions.
Hey, Ebu, can I respond to that?
On I didn't talk when you were talking. She cannot answer your economic question
You'll have your time. You'll have your time. Okay, just You'll have your time.
because she has no knowledge of the economic scenarios in our country.
So according to you watu wa one term. Sasa hiyo ni debate au ni matusi? According ni watu wa one term. Hiyo ni debate au hiyo ni attack? Hiyo ni debate au ni bullying? Hiyo ni debate au ni matusi? So ndio nakwambia watu wa one term hawana agenda. Watu wa one term hawana plan. Watu wa one term hawana topic. So Leona akitaka kujibu bila alimuongelesha, hamtaki amjibu. Hamtaki amjibu. Na hiyo ni radio station ambao watu wameenda kutoa view zao. Kama hao radio station wako na msimamo yao, ita watu ambao pia kuna msimamo wenyu kama nyinyi. Utukanane huko, ujokes huko, umalize. Kwa sababu gani? Hauko honest kuleta interview, na hiyo interview nyinyi ufanyi vizuri, nyinyi mna uko mrengo pande ingine. Hiyo si interview, hiyo si debate, hiyo si debate, hiyo ni bullying, hiyo ni attacking, hiyo ni kuleta mtu down, hiyo ni kuonyesha mtu madharau, hiyo ni kuibisha mtu, hiyo ni kuosha mtu, Hiyo ni kutoa mtu nguo. Kwa sababu hii si debate, huwezi taka mtu hivyo, hata kama alipata E, hata kama alipata nini na nini. Najua huyo madam kwa masomo yake alipita, hata bila na range point yake, hata bila naongea English yake, point zake alipita hata kuliko mwanamke anamataka. Hata ukiangalia hiyo Kiswahili utapata huyu madam kwa Kiswahili alipita kuliko udem. Hata ukiangalia hiyo CRE alipata CRE kuliko udem bila anamwataka. Na tukitoa waseme watoe pepa zao tuone ni nani aliperform vizuri, utapata huyu dem ambao anamwataka ako useless kwa shule. Utapata ako useless kwa shule kwa sababu bila na behave, bila na attack. Si anataka kama mtu amesoma, si anataka kama mtu ameenda mahali popote. Yes, kwa sababu hii si debate. Hata ukiangalia makomenti zenu hapa, hii si debate. Hii ni yenyu kwenda hapo kufanya ujinga unafanya. Na hiyo ujinga ndio itapea Ruto rudi. Na hiyo ujinga ndio itapea Ruto Ruto. Na sisi, mimi kwanza nampigia Ruto kura. Nataka kuonyesha watu wa mlima, watu wa Kikuyu, watu wa Gachagua, hani Kenya hii mtu unaweza kuwa president without your vote. Mtu unaweza kuwa rais hapa Kenya without your vote. Mtu unaweza ongoza nchi without your support. Mtu unaweza ongoza nchi without kupenda nyinyi kumpenda huo mtu. Hiyo ndio nataka kurudisha Ruto, kuprove watu wa mlima, kuprove wa Kikuyu na kuprove watajinga kama hao. Kwa sababu gani? Ruto can be president without your vote. So kila mtu asitegemee vote yenyu. Si kila mtu ategemee namba zenyu. Hizo ni wasting time, hiyo ni ujinga, hiyo ni siasa ya koloni. Hiyo ni siasa ya koloni. Hiyo ni system ya koloni. Hiyo ni system ya wazungu ili kuonyesha au ndo naweza weka president na au ndo naweza toa president. Vitu kama hizo ndio tutataka kumaliza. Hii ni interview ya kubully huyo dem bila aliongea.